فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndugu mtazamaji, katika yale ambayo kwamba Muislamu afaa ayafahamu malengo yake ya kuumbiwa katika hunu ulimwengu, au mwanadamu afaa ayafahamu malengo yake ya kuumbiwa katika hunu ulimwengu. Kuna malengo ambayo kwamba mwanadamu alikusudiwa katika kuumbwa kwake, na moja katika lengo ambalo kwamba alilokusudiwa ni kuamirisha ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kuamirisha ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu ajitolee, awe ni mwenye kwenda mbio katika maisha, awe ni mwenye kwenda mbio kufanya kazi, kwa sababu uchumi hauwezi kukua, ardhi haiwezi kuwa na mavuno, ardhi haiwezi kuwa na matunda ikiwa tutakaa au tutalala kama Ashabul Kahf. Kwa kuwa Al-Qur'anul Karim, kitabu ambacho kwamba ma farratna fil kitabi min shay, kitabu Al-Qur'an haikuacha kitu chochote. Masala haya ambayo kwamba tunayoyazungumza ya kwamba mwanadamu atakaniwa ainuke, awe ni mwenye kufanya kazi, awe ni mwenye kujishughulisha ili aweze kuamirisha ardhi, aweze kuamirisha kizazi, ni kwamba atakiwa aende mbio katika hii ardhi. Qur'ani inasema ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika qadahan famulaqi. Qur'ani hii ni ambayo, aya hii ni ambayo iko katika Suratul Inshiqaq kama sitokosea, ni kwamba watakaniwa wewe uwe ni mwenye kwenda mbio. Katika mbio zile sasa wewe ndio utakaochagua mbio ikiwa ni za kheri au ni za shari. Na mbio zile zilizokusudiwa ni kwamba uinuke ufanye amali, ufanye kazi, miongoni mwa mbio ambazo kwamba zinazotakaniwa wewe uwe ni mwenye kuzifanya. Kisha ikakueleza kwamba utakwenda kukuta zile mbio zako ikiwa ni za kheri, utakwenda kukuta zile mbio zako ikiwa ni ya shari. Qadhan famulaqi. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kutuonyesha umuhimu wa mwanadamu kwenda mbio katika hii ardhi. Mbio zile ziwe ni miongoni mwa mbio ambazo kwamba zitakazoimarisha ardhi. Kwa sababu katika aya nyingine ambayo kwamba tunayoisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mbio ambazo kwamba alizozikusudia sisi tuwe ni wenye kuziendea, kasema walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Katika mbio ambazo kwamba wewe wahitajika uziendee au wahitajika uzifanye, uzitumie, ni kwamba uzunguke, utembee katika manakibul ardh. Lengo la kuzunguka katika manakibul ardhi ni kwamba wewe wakulu min rizqihi, utafute riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye kazi, utume maisha, ili uwe ni mtu ambaye kwamba mwenye kujitegemea, uwe ni mtu mwenye kujitegemea. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kutuonyesha moja katika malengo ambayo kwamba mimi na wewe twafaa tuyatekeleze ndani ya hii ardhi, ni kwamba tuwe na malengo ya kufanya kazi, tuwe ni malengo ya kuimarisha ardhi kwa njia ya kufanya kazi, tuwe ni malengo ya kulisha watoto wetu kwa njia ya kufanya kazi.
Ndio utapata sehemu nyingi, ndugu mtazamaji, kwamba Qur'ani imekuja kutuonyesha mwanadamu namna anavyotakaniwa awe na umuhimu wa kutenda kazi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafunzo yake aliyotupa katika masala ya swala, katuambia idha nudiya lisalati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Wakati panaponadiwa swala ya Jumaa, acheni biashara zenu, acheni biashara zenu. Kwanza hapa ni kwamba tutakaniwe wakati ule swala inanadiwa tuwe katika nini? Biashara. Kwanza swala inaponadiwa tuwe tuko katika shughuli za kutafuta biashara, za kufanya biashara au kufanya kazi. Wadharul bay dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kisha mwisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia na kazi, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwanza mwanzo wa aya inaponadiwa swala, acheni biashara, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanayotakaniwa wewe uwe ni mwenye kuendea mbio, wewe uwe ni mwenye kuyafanya mambo ya biashara, kuuza na kununua, ili yapatikaniwe maisha ambayo yatakuwa ni mema. Kwanza inaponadiwa biashara ile muiwache. Kisha akarudi akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakapokuwa swala sasa imemalizika, fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah, mutawanyike katika ardhi, mutawanyike katika ardhi, muwe na malengo ya kwenda kutafuta nini? Min fadlillahi, wabtaghu min fadlillah. Haya yote ni kuonyesha umuhimu wako wewe na mimi, wako wewe na mimi, lile ambalo kwamba linalohitajika kwako wewe tuwe ni wenye kulifanya, tuwe ni wenye na mimi tuwe ni wenye kulifanya. Tufanye biashara wakati wa sala, tuache biashara, tukimaliza sala turudi katika kutafuta riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ni mwenye kukaa ukawa una sifa ya kuomba na ufahamu sifa ile ya kuomba ambayo unaojipambia nayo itakuwa ni yenye kupelekea kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mtume Muhammad kwa hadithi ambayo iliyo sahihi asema hatoacha mmoja wenu kuomba hata yalqa Allaha walaysa fi wajhihi muz'atun lah, kwamba mmoja wenu ataendelea na masala ya kuomba, kila anayepita nipe, kila anayepita angalia kilicho mfukoni uniachie, mpaka itakuja wakati siku ya Kiyama atamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana hata kinofu cha nyama kwenye uso wake, kwa ile sifa ya kuomba. Kwa hivyo mwanadamu amesisitizwa na Al-Qur'anul Karim sehemu nyingi sana ya kwamba yeye awe ni mwenye kwenda mbio kujitafutia maisha yake. Hata utapata katika Suratul Israi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema rabbukumul ladhi yuzji lakumul fulk litabtaghu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesawirisha bahari, amesakhirisha bahari afwan, akawa bahari ile ameituliza kwa vyombo ambavyo kwamba vinavyotembea juu yake, majahazi ambayo kwamba yanayotembea juu yake, mameli ambayo kwamba yanayotembea juu yake. Lengo la kuituliza bahari ikubali kubeba majahazi au meli ni nini? Si lingine, litabtaghu min fadli, ili muweze kufanya safari kwenda kutoka mahali mpaka mahali au kutoka sehemu mpaka sehemu kwa yale majahazi au meli ambazo kwamba munazozipanda munazotumia kwa njia ya bahari. Litabtaghu min fadlihi innahu kana bikum rahima, ili mutafute fadhila zake ambazo kwamba zilizokusudiwa ni riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka bahari Mwenyezi Mungu ametusakhirishia. Sababu ya kutusakhirishia ni kwamba tutafute maisha ambayo yatakayoweza kutuinua katika uhai wetu, na yatakayoweza kuwainua watoto wetu, na yatakayoweza kutufanya sisi tutambulike katika ala wajhi al-ardh. Kwa hivyo Qur'ani zimekuja au aya zimekuja kutuonyesha umuhimu wa mwanadamu kwenda mbio katika ardhi, umuhimu wa mwanadamu kuzunguka katika manakibul ardhi, umuhimu wa mwanadamu kufanya biashara, Umuhimu wa mwanadamu kutembea juu ya bahari. Zote hizi akhirul matafu utapata ni malengo ya wewe yatakaniwa uwe ni mwenye kufanya kazi, uwe ni mwenye kufanya biashara, uwe ni mwenye kutafuta riziki, ili uweze kuamirisha ardhi na uweze kuamirisha waliomo ndani ya ardhi waweze kujikimu maisha yao. Tukija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad katika hadithi yake asema hakuna mtumi aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa ra'al ghanam, isipokuwa amechunga mbuzi. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata wewe pia ulichunga mbuzi? Mtume katika kuwajibu akawaambia, naam, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makkah, kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makkah. Alikuwa Mtume Muhammad katika jawabu lake alilowajibu masahaba wake, naam, ndiyo mimi niliwatunga mbuzi kwa qararit, baadhi ya vijisenti kwa watu wa Makka ili nipate maisha. Na ndiyo hali ambayo kwamba Mtume anaokusudia, ma ba'atha Allahu nabiyan illa waraa alghanam, mitume yote ambao waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu ila walichunga mbuzi. Naam ya Rasulullah, umesema kweli kwamba walichunga mbuzi. Ukisoma tarikhi ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, na yeye ilikuwa kazi yake ni kuchunga mbuzi. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribun ukhra. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam aulizwa, fimbo hiyo yako ni nini, kwenye mkono wako ni nini? Akasema fimbo yangu nachungia mbuzi na malengo mengine. Hata twapata katika mahari yake ambayo aliyoweza kuwatoa katika mabinti wa binti ambaye alimuoa Nabii Shuaib, alichunga nini? Mbuzi miaka 8 au miaka 10 katika riwaya ambazo kwamba zinazosema, ni kuonyesha umuhimu wa mitumi ambao waliotuonyesha kwamba wao walifanya kazi wa kuchunga mbuzi, na sisi pia tufanyeni kazi kuchunga mbuzi. Bali ni kwamba chakula bora cha mwanadamu anachokula ni kile ambacho kwamba anachokifanyia kazi kwa mikono yake, kama tutakavyokuja kueleza katika silsila inayofuatia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasifu wenye kufanya kazi au aliwasifu wenye kula vyakula ambavyo kwamba walivyofanyia kazi kwa mikono yao. Hivi ndivyo hali inavyotakaniwa kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ardhi haiwezi kuamirika, maisha hayawezi kuwa mazuri, watoto hawawezi kusoma, watoto hawawezi kufanya jambo lolote, au wake zetu hawawezi kufanya kitu chochote ikiwa sisi hatuwapi maisha ambayo kwamba yanastahiki kupewa, maisha ya kujitolea kwetu kufanya kazi. Tujitoleeni tufanye kazi ili na wao ama watoto wake na familia nzima kwa jumla waweze kuishi maisha ambayo yenye kupendeza na ardhi iweze kuamirika kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuleta katika ulimwengu kwa malengo ya kuamirisha ardhi, na kuamirika kwake ni kazi ambazo kwamba tutakazozifanya. Haya ndiyo ambayo tumeweza kuyakusudia kueleza nasaha kwa kila ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kufuatilia mawaidha kama haya, ili apate kujua umuhimu wa ufanyaji kazi katika ardhi ambayo kwamba tumeweza kuwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wassalamu alaikum wal afwa minkum.